Nitoe tu na mimi yafuatayo kwa vyombo vya habari pamoja na wizara husika inayowaleeni ninyi. Jambo la kwanza, kwamba ni vema tuendelee kuhimiza maelewano, uvumilivu wa kisiasa na utamaduni wa kuheshimu tofauti za maoni. Kutofautiana kimaoni si uhalifu. Mtu kuwaza hivi kinyume na unavyowaza wewe si dhambi. Dhambi ni kuamini kuwa unachoamini wewe ndio sahihi tu na wanachoamini wenzio sio sahihi, na kwamba anayeamini kinyume na wewe basi huyo zawadi yake ni matusi na kudhalilishwa. Hilo si sawa. Tuheshimiane tu. Anayeamini kuwa Yanga ni timu bora mwache amini hivyo, na yule anayeamini Simba ni timu bora mwache amini hivyo. Muhimu wote tunaamini katika soka. La pili, katika kipindi hiki cha uchaguzi, waandishi wa habari mnapaswa kuwa zaidi ya waandishi wa habari, mnapaswa kuwa walezi wa habari zinazokwenda kwa watu. Mjue kuwa katika habari hizo taifa letu litabaki aidha moja ama limegawanyika. Tatu, mnatakiwa kuwa walinzi wa kweli, wajenzi wa amani na wachochezi, huku mkiwabaini na kuwawajibisha ninyi kwa ninyi bila kusubiri vyombo vya dola. Ni wajibu wenu vile kuhakikisha kuwa vyombo vya habari vinabaki kuwa kioo safi cha jamii kisicho na doa la uzushi, chuki wala upendeleo. Kazi hii ni yenu waandishi wa habari, na sisi kama serikali ni wajibu wetu kuhakikisha kuwa waandishi wa habari katika kipindi chote cha mchakato wa uchaguzi, moja, wanabaki salama wao pamoja na mali zao. Serikali tutaendelea kulisimamia hili kwa nguvu zetu zote. Tungetamani kuona kila mwandishi wa habari aliye na kalamu yake anaenda uwandani, anarudi nyumbani kwake akiwa na kamera iliyo salama na kalamu yake haijapotea, notebook yake haijaachana. Hiyo kazi kupitia vyombo vyetu na jeshi la polisi liko hapa, tutaifanya kwa nguvu zetu zote ili mfanye kazi yenu katika mazingira yaliyo huru. Tutahakikisha kuwa mnakuwa na mazingira salama, huru na rafiki wakati wote mkitekeleza majukumu yenu. Muwe na amani kuwa jeshi la polisi linaendeshwa kwa weledi na mfanye kazi yenu kwa uhuru, huku mkiwa mnajua mko salama chini ya jeshi letu la polisi. Nimefurahi mno Mheshimiwa Waziri, mmewaleta jeshi la polisi, law enforcers, wasimamizi wakubwa wa sheria nchini kwetu, ili wao pamoja na vyombo vya habari. Basi wakati tunaelekea kwenye uchaguzi huu, jamani, tumuombe Mungu na wao wakiwepo, mtusaidie na ninyi waandishi wa habari. Baada ya uchaguzi tubaki na taifa moja lenye ustahimilivu, kila mtu abaki kuwa na amani kwamba atatoka nyumbani kwake, ataenda kufanya biashara yake, atarudi na mkate kwa ajili ya watoto wake akiwa salama. Mzazi aamini mtoto wake atatoka nyumbani, ataenda shuleni, atarudi nyumbani akiwa mzima na atakuja kumwonyesha homework aliyopewa shuleni. Yako mataifa mengine walishaacha kuzungumza habari hizo, wanazungumza wapi wajifiche ili wawe salama kesho yake. Na nyenzo mojawapo inayotumika kwa ajili ya kuyagawa mataifa mengi ni uchaguzi. Sisi kupitia mkutano huu tuungane, tusukume ajenda ya uchaguzi iwe ya kutuleta kwa pamoja, kushindanisha mawazo na tuweze kuwa na taifa moja. Vyombo vya habari hutoa majukwaa ya mijadala mbalimbali ya kisera, kisiasa na ambayo huwasaidia wapiga kura kufanya maamuzi sahihi kwa kusikiliza sera na ajenda za wagombea. Sekta ya habari huchangia zaidi kukuza uwazi, uwajibikaji, ufuatiliaji na mwenendo wa uchaguzi kwa kuripoti matukio mbalimbali yaliyojitokeza kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Ninyi wanahabari mna kazi ya kuchunguza, investigative journalism, na kuripoti ukiukwaji wa sheria, matumizi mabaya ya rasilimali za umma na changamoto mbalimbali zinazoweza kuathiri uadilifu wa uchaguzi wenyewe. Vyombo vya habari vile vile vina jukumu la kuhamasisha ushiriki wa makundi mbalimbali ya wananchi kwa jamii, yakiwemo wanawake, vijana, watu wenye ulemavu na makundi mengine katika mazingira na makundi yanayoishi katika mazingira magumu ili yaweze kushiriki kwenye uchaguzi. Serikali inatambua umuhimu wa vyombo vya habari. Mimi binafsi huwa napenda kuambia vyombo vya habari utavihitaji tu, umetaka utavihitaji, hukutaka utavihitaji. Ukivikimbia vyombo vya habari vitakufanya uvitafute. Kwa mfano, watakuuliza jambo fulani, ukikataa kuwajibu wataandika wajualo, utarudi kufafanua na utarudi kwao.
Kwa kweli chombo cha habari ni kama maji. Ukikataa kuyanywa basi utayaoga. Ukikataa kuyaoga utayanawa. Na ukikataa vyote hivyo, siku ukizimia utamwagiwa ili uzinduke. Mtu yeyote anayedhani anaweza kufanya kazi bila chombo cha habari, kwa kweli anajifurahisha binafsi, wala kweli haiko ndani yake, kwa sababu wananchi wenyewe wanaviamini vyombo vya habari kuliko mtu mwingine yoyote. Ikiwa unataka kuaminika kwa jambo unaloliamini, na ikiwa unataka jambo lako liwafikie watu walio wengi, bila shaka hakuna muujiza mwingine zaidi ya vyombo vya habari. Kwa hiyo muhimu hapa si kuvilaumu vyombo vya habari, bali ni kuvipatia taarifa muhimu ili vyombo hivyo vikupelekea habari hizo muhimu kwa watu, ili watu wakuamini, wafanyie kazi yale unayokusudia.